Karibu Tuzo Online.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Wale wazee wa saa 7 kamili, deal done. Leo wameanza kazi yao rasmi kabisa ya kuhakikisha wanajiimarisha kwa ajili ya msimu ujao. Wazee wa Unyamani, wekundu wa Msimbazi, Simba, leo wametambulisha chuma cha kwanza ambacho kitakuwa kinadili na usajili katika klabu hiyo ya Simba. Ni nani? Uwezo wake, CV yake, tumemchimba kiundani hapa, utapata kumfahamu zaidi. Na ni kipindi ambacho Simba imekuwa ikizungumzwa sana kwamba wamekwisha anza kufanya usajili katika maeneo ambayo yale walikuwa wanaona mambo hayapo sawa, sasa wameanza kuimarisha. Lakini pia inazungumzwa Pep Guardiola mnene Juma Mgunda anarudi katika klabu ya Coastal Union na nafasi yake pengine itachukuliwa na Cardoso ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa Robertinho wakati wapo kule Vipers. Kwa hiyo Marcel Cardoso anazungumzwa atakuja tena kuungana na kocha wake mkuu wa zamani Robertinho kuanzia msimu ujao. Je, ni kweli? Tutaendelea kupata data zaidi na zaidi kadiri ya muda utakavyokuwa unaenda. Lakini leo klabu ya Simba uongozi huo umemteua Mels Daalder, raia wa Uholanzi, kuwa msaka vipaji ama skauti mkuu ambaye ana uzoefu wa kufanya skauti kwenye timu mbalimbali. Mels ameshiriki kozi mbalimbali za dunia ikiwa ni pamoja na zilizoendeshwa na skauti wa zamani wa Manchester United David Hobson. Lakini pia Mels ambaye ameshawahi kuishi Tanzania ni shabiki mkubwa wa Simba. Pia ni mjuzi wa kufanya upembuzi, yani wale ma video analyst, kuchambua video za wachezaji, lakini pia timu kiujumla inachezaje, udhaifu, ubora. Huyu bwana ni mjuzi wa mambo hayo, lakini pia anaijua vizuri ligi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kwake Simba wameona itakuwa rahisi kusema huyu mchezaji ataweza kumudu kucheza Tanzania ama la. Lakini Mels pia anaongea lugha kadhaa ikiwemo Kiholanzi ambako huko ndo kwao, Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa na hata Kiswahili kwa kiasi fulani pia anaweza kuzungumza. Kama nilivyokujuza hapo awali, huyu jamaa amewahi kuishi Tanzania, kwa hiyo Kiswahili hakimpigi chenga kiivo. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula amesema eneo la skauti ni muhimu, ingawa lilikuwa lipewi nafasi kubwa, na kwa kuliona hilo wameamua kumleta Mels. Nikimnukuu, "Tuna furaha kubwa kumkaribisha Mels ili kuja kuboresha ufanisi kwenye skauti kwa kuwa ni eneo muhimu katika mafanikio ya klabu yetu. Tunaendelea na maboresho muhimu kuelekea msimu mpya wa ligi na mashindano ya kimataifa." Mwisho wa kumnukuu CEO Imani Kajula ambaye amezungumzia ujio na utambulisho wa mwamba huyu ambaye atakuwa mkuu wa scout katika klabu ya Simba. Simba imekuwa ikizungumzwa sana hasa kwenye usajili wa msimu huu kuonekana wengi wamefeli, hawakufanya kile ambacho wao walitamani waweze kukifanya kwa ufasaha zaidi. Je, mwamba atakuwa tiba kwenye eneo hilo la usajili katika klabu ya Simba au itakuwa tofauti? Endelea kuwa nasi, subscribe, tutaendelea kukupa kila update zinapotokea.